Mara nyingi utasikia wakisema damu ni nzito kuliko maji.
It's Mazarin's mother.
Tunaingia kwenye mwezi wa saba ambao ni mwezi ambao sisi kama Kanisa Katoliki tunauheshimu kama mwezi wa ambao tunakumbuka damu takatifu ya Yesu. Damu mara nyingi kama mama ambaye amemzaa mtoto akiona mwanaye damu inamwagika chini, lazima atasikitika, ataona ni haraka kutafuta kitu ambacho kitamfanya damu aweze kuacha kutoka. Lakini kwa Yesu ilikuwa ni tofauti. Kwa Yesu mateso yalikuwa ni makali sana, na damu ikawa inamwagika kwenye mwili mzima. Lakini ile damu ambayo ilikuwa inamwagika kwenye mwili mzima ambao ni mwili wa Yesu, na hata baada ya kumtandika viboko vingi, lakini bado askari aliona bado yafaa achome moyo, ambayo moyo ulitoka damu na maji, ambayo damu ndiyo ambayo mpaka leo ilitusafisha dhambi zetu, ambayo tunasema ni mwana kondoo aliyechinjwa sadaka. Hakuchinjwa, haikutoka tu damu, ilitoka damu ambayo ndiyo inatusafisha kwa dhambi zetu. Ni kipindi ambacho inabidi tutafakari ukuu wa damu takatifu ya Yesu. Damu sio maji ambayo utamwaga chini. Ukimwaga chini maji yanaweza kukauka yasiache alama, lakini damu inavyomwagika chini, hata ikikauka itaacha alama kwamba damu ilimwagika hapa. Kuna mnyama aliyechinjwa hapa, damu yake ikamwagika. Na Yesu anavyosulubiwa pale msalabani, damu yake inamwagika, inatuachia alama sisi, ambayo ni alama ya ukombozi, ni alama ya utukufu kwetu. Inatukumbusha tufuate ile damu iweze kutusafisha. Nenda kwenye kitubio, ndio kujisafisha kwenyewe. Nenda kajipatanishe, ndio kujipatanisha, ndio kujisafisha kwa kutumia ile damu ya Yesu. Damu ya Yesu ambayo inasafisha makovu ambayo yasiyokuwa na mwisho yakapata kusafishika na kuondoka, na yakaondoka kabisa. Ndivyo mpaka leo tunapokuja kupokea Ekaristi ambayo inapatikana kwenye maumbo ya mkate na divai, ambayo tunaamini ni damu ya Yesu. Mwili hauwezi kujiendesha wenyewe bila kuwa na damu. Lazima kuwe na damu ndiyo tuweze kupata uhai. Damu ni uhai. Hata hivyo, tukimkosa Yesu katika maisha yetu, tutakuwa hatuna uhai. Na ndivyo mpaka leo tuweze kuomba ile damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ikaweze kutupatia tena nguvu katika maisha yetu. Ni mwezi wa kutafakari, ni mwezi wa kujongea mbele na kutafakari damu takatifu ya Yesu, damu ambayo ilimwagika pale msalabani Kalvari, na damu na maji ikatoka ndani ya moyo mtakatifu wa Yesu. Kwa hiyo tunamaliza moyo mtakatifu wa Yesu na tunaenda kutafakari ukuu wa damu takatifu ya Yesu na kutakia yote yaliyo mema tunapoendelea kutafakari ukuu ulioko ndani ya damu takatifu ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.